Kuna kiti hapa nataka kudedicate, kuna kiti cell group ya Neema katika maendeleo ya kule mashinani. Kuna kitu wameweza kununua ili ikatumike katika nyumba ya Bwana. Amen. Tumpe Mungu shukurani zetu. Kiongozi wa Neema Cell Group wasilisha, nafikiri ni kwa niaba ya hiyo cell group katika matoleo yao kidogo kidogo, wakaona waongeze kiti ili mgeni akiingia hapa asiketi chini. Na hapa nyuma washaandika, wameandika CGC M. M ni nini? Oh, Moi's Bridge. CGC Moi's Bridge Neema. Nawe Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna miradi ya kununua viti inaendelea tu chini chini. Na kuna wakati nilisema wewe kama mshirika wa hapa umekalia kiti, na ukiangalia viti za hii rangi, achana na hii rangi ingine hii, hii rangi hii ukiangalia imeandikwa nyuma yake CGC Moi's Bridge, na hapa chini kuna maandishi. Ukipata nafasi baada ya ibada utageuza, utaangalia, utakuta kuna jina ya mtu, kumaanisha ya kwamba huyo mtu alijinunulia kiti hapa kanisani, hata kama hajakalia, lakini amenunua. Na tukasema ya kwamba kila mmoja wetu as time goes by tutakuwa tunanunua, sio kwa mbio, sio kwa lazima, lakini wewe unajipanga tu pole pole tu, na unasema na mimi wacha ninunue kiti yangu ya kukalia katika nyumba ya Bwana. Unaponunua hicho kiti utaandika nyuma jina lako. Hapa chini utaandika Elizabeth Pepela, na unaiweka hapa, tunaiombea. Hiyo kiti itakuwa inakuwakilisha mbele za Bwana. Wakati mambo yatakuwa yamekuinukia, wakati hautakuwa hata umeweza kuingia hapa kanisani, lakini kuna mtu atakuwa amekalia hicho kiti na hizo baraka Mungu atakuwa anaona ya kwamba uliweka kiti kanisani na kuna mtu anabarikiwa akiwa juu yake, na Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. So that is what we are doing. Na hawa wa Neema wameona watuletee kiti hiki. Tuwapigie makofi tena jameni. Kwa sababu hatujui hiki kiti kilitoka wapi na mwenye alitengeneza alikuwa na makusudi gani, ikaliwe na watu wa aina gani. Anything ambayo inakuja katika nyumba ya Bwana, we dedicate it. Ukienda usome katika tabernacle ya Musa, kila kitu ambacho kiliingia katika tabernacle hiyo, hata iwe ni mbao, Musa alikuwa na dedicate. And that is great revelation. Kusema ya kwamba hiki kiti sasa kitatumika hapa ili kimrudishie Mungu utukufu, kitamwabudu Mungu. Wana Neema Cell Group wameamua kuabudu Mungu kwa kupitia hiki kiti. Hii ni sehemu ya ibada. Amen. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninatangaza ya kwamba kiti hiki kimewekwa wakfu, kimekuwa dedicated kwa sababu ya utumishi katika nyumba ya Bwana CGC Moi's Bridge. I now release the anointing oil on you, nikikuseparate for the work of ministry in this church. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you very much, my brother Hosea, kwa uongozi mzuri kama huo. Amen. Sauti bado haitoki ndani. Tengeneza tu vizuri. Amen. Ili nisistrain. Nimeona dada yetu Ann Pepela ako hapo, tumpigie makofi. Tulikuwa tumemiss sana. Na hata Ann mwingine pia jirani yake ako hapo, tumpigie makofi. Shiro msichana wa hii nyumba pia ako hapo. Tunamwabudu Mungu kwa pamoja, tumpigie makofi tena. Amen. Amen. Tuko tayari kusikia neno la Mungu? Na wauliza, tuko tayari kusikia neno la Mungu? Ya Mungu hawezi kukusanya watu wake jinsi ambavyo tumefanya na akose ujumbe wa kuwaletea kwa sababu ya maisha yao. So this morning we are so honored ya kwamba tuko katika nyumba ya Bwana na Mungu anatupangia mambo mazuri, anatuwazia mambo mazuri, na kwa sababu hiyo anatufahamisha mapenzi ya moyo wake kwa kupitia kwa neno lake. Every time tunapokusanyika hivi, God has a very, very special message that he wants to pass to us, ili na sisi tukaendelee kuimarika katika wokovu na katika njia hii ya msalaba. Amen. Nazungumzia juu ya consequences of sin. Madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi. Utapunguza tu base. Madhara ya dhambi. Brother Ouma, welcome. Yeah, we had missed you for some time. Lakini tulijua uko tu mahali. Amen. Sasa screen leo pia ni kama stima haiko ndani. Hii stima haifiki kwa screen. So hatutakuwa na benefit ya kusoma kwa pamoja. Lakini screen ni kitu ya muhimu sana. Maandiko ikiwa hapo juu, tunasoma sisi wote, inatujenga, inatubariki, tunafuatilia vizuri. Maana najua miongoni mwetu kuna watu wengine hawana Biblia. Kuna watu wengine hawana Biblia. Na ni hatari sana mtu wa Mungu kutembea katika nyumba ya Bwana ama mahali popote bila kuwa na Biblia. Ni hatari sana. Sasa hatutakuwa na benefit ya kusoma Kiswahili kwa pamoja kwa screen, lakini neema ya Bwana inatosha. Nazungumzia juu ya kitu kinaitwa sin, dhambi. Dhambi. Na ukisoma katika Genesis chapter number 2 utakuta ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu na akamweka katika bustani ya Edeni, alimpea masharti ya kuketi katika hiyo bustani.
Sisi wote tumesoma. Akamwambia utakaa hapa, utafanya kazi hapa, utakula hapa, na kila mahitaji yako yote yatakuwa hapa. Lakini Mungu huyo akamwambia Adamu, nimekuruhusu ule matunda ya miti hii yote ambayo iko katika bustani hii, lakini matunda ya mti huu wa katikati usile, na siku ile utakapojaribu kuila matunda ya mti huu wa katikati ambayo inakuwezesha kujua maovu na mema, kuna madhara ambayo yatakufuata. Mungu alikuwa wazi, alikuwa wazi kabisa, akasema utakula hii. Hiyo ni sheria ya kufanya mambo ambayo yako sawa kulingana na mapenzi ya Mungu. Akasema utakula matunda ya hii miti yote. Hiyo ni sheria ya kufanya mambo mazuri. Na akasema na ukizidi zaidi upite mpaka na ule matunda ya mti wa katikati, basi na kuhakikishia you will surely die. If you eat the fruit of the tree which is at the middle of the garden, ukikula matunda ya hiyo ya kujua maovu na mazuri, ninakuhakikishia kama Mungu, you will surely die. Kwa hivyo Mungu akawa ameweka sheria mbili, sheria ya kufanya mambo mazuri na sheria ya kufanya mambo maovu. Na kila sheria iko na madhara, iko na consequences, matokeo yake. Ukikula matunda ya hii miti ingine utaishi maisha ya milele. Ukikula matunda ya huu mti bila shaka utakufa. Hii ina maana ya kwamba Mungu ndio aliumba uzima. Mungu ndio aliumba uzima, wapendwa. God is the one who created life. Uzima. And inside that life, the same God akaumba kifo akaweka ndani ya uzima. Lakini tofauti tu ni kwamba hiki kifo ambacho kiliwekwa ndani ya uzima haikuwa na uwezo ya kuua mtu. Haleluya. Kifo kimeumbwa, kimewekwa ndani ya uzima, lakini hicho kifo hakikuwa na nguvu ya kuua. So God created death which was also dead. Narudia, Mungu aliumba kifo ambacho kilikuwa kimekufa, hakikuwa na uzima ya kuua, akaweka ndani. Lakini akamwambia mwanadamu, kile kitu ambacho kitapeana nguvu kwa kifo ili kifo kikuue ni wewe kuenda kinyume ya amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile wakati ambapo utakaidi, utaenda kinyume na amri ambayo Mungu ameweka, the time you will disobey the commandment of God, hapo hapo kifo kitapata nguvu ya kuua mtu, na bila shaka hicho kifo kitakuua. Kwa hivyo wapendwa, the point I'm trying to drive at here ni kwamba dhambi ndiyo nguvu inayopeana mauti uwezo wa kuua mtu. Haleluya. Kufanya dhambi ndiyo inapeana nguvu kwa kifo ambacho Mungu mwenyewe aliumba kikiwa hakina nguvu ya kuua. Sasa mwanadamu ndio anapeana nguvu kwa kifo kianze kufanya kazi katika maisha yake. Authority ya kifo ianze kuwa na madhara kwa mwanadamu, haitokani na mtu mwingine, inatokana na mwanadamu mwenyewe. Wewe ndio nilikuwa naona kuna vijana huko kwetu wakitairi, wakitoka mtoni, wamefuatwa na watu na marungu, watu wazima tu, wamefuatana na kakijana kadogo ambako haka kakijana hakana nguo, lakini watu hawa wote wamepakawa, wamefuata huyu kijana akiwa uchi, anaenda kutairiwa. Na kabla afike kwa jukwaa ya kutairiwa, kijana mwenyewe anapewa kisu na ngariba kule nje, anabeba kwa mkono. Akifika katika jukwaa ya kutairiwa, anapeana kisu kwa mtairishaji, na anasimama anakauka, anasema wako ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio inachukuliwa, huyo ndio mwanaume jasiri ambaye haogopi. Kisu alibeba mwenyewe akapeana kwa huyo. Na mara nyingi hawa watu wanarogana, umepeana kisu na anakata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. You end up dying. Na ni kwa sababu wewe ulibeba kisu mwenyewe ukampa, na akakitumia hicho kisu kukuua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kifo ambacho kiko ndani, uweza ambao uko ndani ya kifo ya kumuua mtu, hiyo nguvu ambayo kifo huwa kinapata ili kimuue mtu, huwa kinatokana na mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe anapeana kisu cha kumuua kwa kifo, alafu kifo kinakeuka kinaua huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. In the New Testament, Paulo akasema ya kwamba God has taken away the sting of death, which was sin. When he released Jesus to come and die on the cross so that our sins are taken away and we are forgiven. Hiyo ikatoa nguvu katika kifo ambayo ilikuwa ituue, kwa sababu sisi wote tumezaliwa katika miili, katika asili ya dhambi. Adam alipo commit sin, alipotenda dhambi kwa kukaidi maagizo ya Bwana, hiyo ikawa mbegu ikatembea katika mwili, katika damu ya Adamu. Na sisi wote kwa sababu ni generation ya Adamu, tukawa wenye dhambi kwa sababu ya asili ya damu ambayo tunaibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo dhambi ikawa ndiyo license ya kutuua. Lakini Mungu akiwa mbinguni akatuhurumia, akasema hawa wana wangu sitawaruhusu wafe, nitawatumia Mwokozi ambaye ni mwanangu wa pekee. Akamtuma Kristo, akaja akafa msalabani, na hiyo akatuondolea hiyo burden, akatuondolea hiyo hatari, akatoa hiyo sting yenye ilikuwa ndani ya dhambi ambayo ilikuwa itumalize. Yesu akajitwika mwilini mwake, mgongoni mwake, katika mabeka yake. Yesu akatubebea dhambi zetu zote, na sisi tukasamehewa, tukahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Look at the price ambayo Yesu alilipa, mpendwa. You were supposed to have long died kwa sababu ya dhambi ambazo unafanya jana na hata asubuhi hii.
Haungekuwa hai, kwa sababu punishment ya dhambi, Romans 6:23 inasema ya kwamba and now the wages of sin is what? Is death. The wages of sin, malipo ya dhambi ni kifo. Mungu anastahili akupunish wewe pamoja na mimi kwa kukuua. And that is what was happening in the Old Testament. Lakini asante kwa Bwana kwa sababu ya huruma zake. Akaona atoe tu maisha ya mtu mmoja ambaye ni Kristo, afe msalabani, atulipie hiyo gharama ya kifo, atoe hiyo nguvu ya kuua, ya kufisha katika kifo, ili tukaendelee kuishi. Na ndiyo sababu tunapokutana na hivi, tuko na sababu ya kumuinua Kristo Yesu juu, kwa sababu ya kutulipia. Katika Isaya 53 inasema ya kwamba akajitolea, akatembea polepole kwa unyenyekevu kama kondoo, kama mwana-kondoo, akaingia kwenye kichinjio, akafa, ili na sisi, wewe pamoja na mimi, tukaweze kupona, ili wewe pamoja na mimi tukaweze kusamehewa, ili leo hii tuko hai. Mungu hajatuua kwa sababu ya neema ambayo tumepewa kwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Na leo hii wewe pamoja na mimi tunaishi tukiwa hai. Tunatenda dhambi, lakini Mungu anaangalia ile gharama ambayo alilipa kwa kumtoa mwanae wa pekee. Hiyo gharama anaiangalia, na bado saa hizi wewe unaishi, unaishi, bado uko hai, you are still surviving, bado unashikilia, unaendesha hii maisha. Ni kwa sababu ya neema kubwa, kwa sababu ya gharama kubwa ambayo Yesu mwana wa Mungu alitulipia. Bwana Yesu asifiwe. We owe a lot to our Lord Jesus. We owe. Na hii wokovu ambao tuko nayo si kwa nguvu zetu, wapendwa. Tunajua hivyo. Biblia inasema katika Waefeso 2 ya kwamba wokovu ni kwa neema na ni kwa imani. Neema na kwa imani tumepata wokovu. Sio kwa uweza wetu, sio kwa nguvu zetu. Licha ya kwamba sisi hatukuwa watu ambao tunaweza kukubalika, lakini leo bado tunaishi. Mungu anaangalia yale mambo ambayo tunafanya usiku na mchana, lakini anatuhurumia. Na hizi huruma ni kwa sababu ya gharama ambayo mwanawe ashalipa. Na ndio sababu Mungu anatupa nafasi nyingine. Mungu anatupa nafasi nyingine. Kila wakati tunapogundua ya kwamba tuko nje, tunamrudia Bwana, tunakiri maovu, tunakiri dhambi zetu, makosa ambayo tuko nayo. Shida ni hii, tufanye tu hiyo dhambi alafu tujikaushe. Hiyo kitu inamuudhi Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen church. Kwa hivyo tumesamehewa dhambi, na kila wakati tunakuja mbele za Bwana, tunaanguka mbele zake, tunalia mbele zake, tunakiri, tunaungama dhambi zetu, makosa yetu. Mungu ako tayari kutusamehe na kuturejesha tena. Unaweza kuwa umekuja katika ibada hii na unajiuliza, na haya ambayo nimefanya, haya ambayo nimefanya, nilifanya hapo nyuma ABCD, Wakati mwingine unapokaa hapa inaanza kukudai. Hii kitu ambayo ulifanya inaanza kukuhukumu. Unasikia kuhukumika hata ukiwa ndani ya ibada. Nimekuja asubuhi hii nikueleze ya kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema. He is a merciful God. Ni Mungu wa rehema. Mradi tu roho yako iwe imepondeka. Uje mbele zake ukiwa umepondeka. Biblia inasema ya kwamba roho ile ambayo imepondeka hawezi kuidharau. Hawezi kuidharau. Ni mwingi wa rehema. Lakini asubuhi hii nimekuja na swali. Kwa hivyo wapendwa, kwa vile Mungu wetu ni mwingi wa rehema na mwingi wa msamaha, kwa hivyo tutaendelea kutenda dhambi tukisema after all grace is sufficient? Tutaendelea kutenda dhambi tukisema Mungu wetu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa msamaha? There are consequences of sin ambayo tutalipia. Mungu atakusamehe ndio, lakini kuna madhara ambayo utalipa. And that is what I have come to speak to us. Consequences of sin. Na ili tufafanue madhara ambayo itakukumba wakati ambapo unatenda dhambi oftenly, nataka tuangalie dhambi ni nini. What is sin? What is sin? Na nimeandika hapa sin kwa Kiswahili ndio inaitwa nini? Dhambi, si ndio? Sin is dhambi kwa Kiswahili. So what is sin? Nimeandika hapa ya kwamba sin is any act that falls short of God's standards. Kile kitendo ambacho kinapungua ikilinganishwa na viwango vya Mungu ama masharti ambayo Mungu ameweka. Kitu yoyote, tukio yoyote, ama kitendo chochote, ama fikira yoyote ambayo inaenda kinyume, below the standard ya Mungu. Every time Mungu kama ameweka standard ni hii na anataka tulenge hicho kiwango katika maisha. Ukilenga chini, you have sinned. In fact, sin in simple terms is to miss a mark. Mark ndio hii. Umeambiwa lenga hapo, alafu ulenge nje ama chini ama juu ama kando. Ukilenga kando na lengo, basi hiyo inahesabiwa kuwa ndiyo dhambi. Missing the mark. Kukosa kufikia viwango ambavyo Mungu ameweka katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango ambavyo Mungu ameweka standard yake, kwa sababu Mungu, God is holy and his standard is somewhere. Ukienda nje usipofika hapo, basi wewe umepungukiwa, na kule kupungukiwa ndio inaitwa nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So sin is any act that falls short of the standards of God, or even a motivation that is not aligned with God's will. Ile kitu ambayo inakuchochea na haienendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Unajua, unaweza kuchochewa kufanya ama kutofanya kitu kulingana na mapenzi ya Mungu. Sahihi ndio inaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Sahihi, ili tuelewe dhambi sasa ni nini, ni lazima tutafute kujua maagizo ya Bwana. Mungu anasema aje? Mungu anataka vipi? So you'll discover that if you don't, kama haujui mapenzi ya Mungu, basi utakuwa unaishi, unafanya, unaongea na kutenda nje ya mapenzi ya Bwana, aidha kwa kujua ama kwa kutojua. Lakini hiyo yote inahesabika kuwa ni dhambi. Hiyo ni sin. Kuna kitu ingine inaitwa transgression. Nataka tutofautishe, kuna terms tatu hapa, mambo matatu hapa, ili sasa nijumlishe. Kuna kitu inaitwa transgression. Kiswahili transgression ni ukiukaji, kukiuka, ukiukaji. Transgression. Na transgression nimeandika hapa nikasema it is the act of crossing a line or a boundary. Ile kitendo cha kuvuka ama kupita line imechorwa mahali, hautapita hapa. Kama ni ng'ombe imewekewa fence, wire, na hiyo fence inaiambianga hii ng'ombe usipite hapa, si ndio wapendwa? Yeah. Ama mpaka, mpaka inaambianga mwenye shamba unapolima usipite hapa. Lakini kuna kuanga na watu wengine wako na kisirani. Every year wakati anakuja kulima shamba, kama ni makonge anang'oa, anasongesha kwa jirani na anapanda. Kama ni waya anang'oa hiyo kikingi, anachimbia huko hapo hapo na anapanda tena. Jirani hayupo na anasongesha hivyo. Kwa wewe unataka kuniambia kwamba wakati unang'oa kikingi na unachimba hiyo shimo ingine unaweka ndani, alafu baadaye ukiulizwa sema hata sikujua chenye nilikuwa nafanya. Is it possible? Ama waya hii ya miiba, waya ya hii miiba, waya inamaanishanga usipite ndani, tafuta mahali gate iko. Lakini wangapi saa hii ukitoa shati, maalama zile zimejaa kwa mgongo, kwa shingo, kwa miguu. Hizi alama zinakuambianga ulipita waya, haukupita kwa gate. Ama namna gani wapendwa? Yeah, that is what it tells you. Unakumbuka ukienda sijui kufanya nini, ukainama. Ukiwa shule wewe ni mtundu, unajua tu lesson ya maths ike inakuja. Wakati wa break time mnacheza hivi kidogo hivi, watu kengele ikigonga na wewe unainamia nyuma ya choo. Kiinama hivi na hiyo waya inashika hiyo shati, na kwa sababu sasa uko kwa haraka unararua shati na inakurarua na wewe. Leo hii hiyo alama iko. Yeah, si iko. Ukiguza hivi wakati unaoga unakumbukanga vile uliinama kwa waya, ulipita kwa waya, ama ulipita kwa miiba. Bwana Yesu asifiwe. That is called transgression. Kupita, kucross line ambayo uliambiwa usicross na ukacross, hiyo inaitwa transgression. Tukiwa vijana wadogo tukichunga ng'ombe, mnakorofishana na mwenzako kidogo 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 tu, na unachora line, unasema haki ya Mungu, ruka hii line. Kama wewe kabisa umeamua unataka leo uende nyumbani bila meno, cross the line. Lakini unatisha hivyo na unaona mtu ana cross, so unafanyaje? Na ilikuwa una deal na yeye na ulikuwa unaongea tu mdomo na uoga imejaa.
Unajua kuna watu ni wazuri sana kwa vitisho, lakini nguvu hakuna. Sana sana watu pele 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 wanasema mimi nitakumaliza, nitakuua. Mara nyingi hawakuangi na nguvu sana ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. So hii Biblia tumesoma hapa tukasema transgression ama ukiukaji ni ile kitendo ya kuruka line ama mstari ama mpaka ile imewekewa, lakini unaruka kimakusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa nini? Ukiukaji. Ndio inaitwa transgression. Is to cross a line, a boundary. Na ukicross hivyo, una crossingi ukiwa unajua kimakusudi. Mahali ambapo unafanya kazi, your superior, your senior amesema fanya, usifanye hivi. Amekupea amri usifanye kazi namna hii. Lakini akiondoka unasema ah, na unapuuza na unafanya kinyume na vile uliambiwa. Hiyo it's the same as crossing the line. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama bado tuko pamoja, ninaongelea juu ya dhambi, yeah? Crossing the line. Mara ngapi wewe umecross line, umeruka line ambayo imewekewa? Ukiwa mtoto, mama, mzazi, baba alikuwa anakataza. Niko ninaenda nipate mtu amepanda kwa hii mapera. Sijui ukiwa mtoto hiyo inakuanga namna gani. Akisema hivyo ndio kitu inasema, ndio kitu inakuambia wacha aende. Akiondoka tu hivi, unaruka juu. Unakula, unakula na unaokota matawi, unarusha. Hiyo inaitwa crossing the line, kwa sababu huko unafanya tu kitu yenye unajua ulikatazwa, lakini umepuuza. Unafanya tu. Unafanya tu. Usikule hii mboga. Hii ndio mboga tuko nayo peke yake. Vipande ya nyama ilikuwa 50 kwa sufuria, lakini nasema ni test tu moja peke yake. Hiyo kitu hiyo, yani vile unamaliza kitu inakwambia tu, si ilikuwa 50, sasa imebaki 49. 49 ni karibu na 50 tu. Si mbaya sana, wacha nichukue tu moja tu peke yake. Ukienda kitu inakwambia sasa ya mwisho tu kabisa, utashtukia vipande imebaki 15. Alafu sasa ndio kuna pambauka kwako. Nasema na mama vile atakuja ulize, sasa nitamwambia namna gani? Na unaanza kupanga nini? Uongo. Vile paka sijui ilitokea wapi paka, wakati umeenda mtoni ukarudi ukapata paka imemwaga kila kitu. Unaona? Lakini kitendo ambacho umefanya inaitwa transgression. Uli cross two line kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika haya maisha, na unajua kuvuka line peke yake haujatenda dhambi yoyote. Wapendwa, hii mpaka huko nje kuna machungwa, kwa shamba ya jirani iko machungwa ama mananasi ama avocado. Je, ukiruka tu hiyo waya na usimame kwa shamba ya huyo mtu bila kuchuna avocado, kuna makosa yoyote umefanya? Yeah? Kuna makosa yoyote umefanya? Kwa sababu jirani hataki watu wavuke waya ndio wasichune avocado. Lakini wewe umevuka tu na huko upande haujachuna avocado. Kuna dhambi yoyote umefanya kufikia hapo kweli? Gani?
Kwani kuvuka mpaka ni nini? Si lengo ya kuvuka ni kukula avocado. Lakini kama hujachuna, umevuka. Hiki kitendo cha kuvuka kina matokeo yake hapo mbele. Ukivuka tu usimame ndani hivi na urudi tena, utakuwa umekosa nini? Umekiuka. Ukivuka tu hii line, kujizuia kurudi tu bila ni ngumu sana. Lakini kuvuka tu peke yake haujafanya makosa, kwa sababu haujachukua matunda. Labda ulikuwa unacheza mpira na ikaruka huku. Sasa umeenda tu kuchukua mpira na urudi. Makosa gani umefanya? Bwana Yesu asifiwe. Hii kitendo ya kuruka line kimakusudi inaitwa transgression, inaitwa ukiukaji. Na ukicross hivi na ufike huko, hicho kitendo cha kunyosha mkono na sasa kucommit crime ya kuchukua matunda, hiyo act which is a wrong one. Sasa hiyo inaitwa dhambi, hiyo inaitwa sin. Si tulisema hapo sin is the actual act of going below the standard. Standard ni machungwa ikuwe kwa miti, lakini wewe umeenda chini, viwango vimepunguka mpaka umetoa. Sasa hicho kitendo cha kufanya makosa, kitendo cha kufanya kitu kibaya, hicho kitendo ndio kinaitwa dhambi. Lakini dhambi sasa ndio ifanywe, ni lazima kuwe na transgression, ni lazima upite line, si ndio wapendwa? Hiyo kucross ndio inakusababisha sasa utende. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukishafanya hivyo mara moja na uende, usirudie kabisa. Hiyo inabaki kuwa ni dhambi, inabaki kuwa ni dhambi. Lakini kwa vile jirani hakukupata, siku ya kufuata ukarudi hivyo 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 hivyo, ukatransgress, umekuwa sasa mwerevu kwa kutumia akili kulingana na wewe. Nimejua sasa hata namna ya kuvuka waya bila kunirarua mgongo. Unaona? Kesho yake urudie, kesho kutwa, mpaka avocado iishe kwa miti. Sasa hiki kitendo, dhambi ile ambayo unarudia rudia, unarudia mpaka inakuwa tabia yako. Unajua ulipoanza ulichuna matunda ya mtu, uliiba siku hiyo, lakini sio ya kwamba sasa wewe ni mwizi, uliiba siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ukiendelea, nataka niwaulize wapendwa, unapoendelea namna hivyo, urudie, urudie tena, urudie tena mpaka hata avocado ishe kwa hiyo miti. Ukisikia kuna avocado kwa jirani mwingine, utajizuia kwenda, utaendelea, si ndio? Sasa umezoea. Sasa hiyo kitu ya kuchukua vitu za watu inakolea ndani mwako. Na sasa hapo unafanyika kuwa nini? Wewe sasa ndio mwizi. Wizi ni kitendo cha kuiba. Sasa umefanyika mwizi mwenyewe. And it has become a condition in you. Umeingia katika state fulani. Sasa hauwezi ukajiondoa. Katika hii hali yenye umeingia sasa, umekolea ndani, ilianza kwa kukaidi amri. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hii ndiyo kitu inaitwa sasa iniquity. Umewahi iniquity kwa Bible? Tuliposoma katika Exodus 20 verse 4, Mungu anasema ya kwamba because these people have hated me and they are worshiping idols and not me, I will visit the iniquities of their fathers to the children. Nitalipisha uovu wa baba zao kwa watoto. Iniquity inaitwa uovu. Sasa imekuuka si dhambi tu. Ukisikia mtu ni muovu, huyo mtu si mwenye dhambi tu. Huyu sasa amekolea. Amekolea katika hichi kitendo mpaka hiki kitendo kimekuwa sehemu yake. Na hiki kitendo chenye anafanya huwa anafanya kwa kimakusudi, kwa mpango. Sasa hiyo inaitwa iniquity. Na ikifikia hapo iniquity, ni lazima utalipia consequences. Bwana Yesu asifiwe. Ulianza kidogo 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 kidogo, sasa imefika mahali imekolea ndani mwako kiasi ya kwamba, mpendwa, hata tukiwa hapa kanisani saa hii kuna kitu huwa unafanya, na ukiwa hapa ndani ya ibada, you are even also scheming on how you are going to do the same thing ukiwa kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani uko na unafanya vituko hapa nje. Hii tamaa ya wanaume, hii tamaa ya wanawake, ulianza polepole, unajificha, unaenda, unajificha, unaenda, unatenda dhambi, unatenda dhambi, unatenda dhambi, unafika mahali sasa hiyo kitu inakolea ndani mwako. Na kitu inapokolea ndani mwako inafanyika kuwa sasa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa unafanya hiyo kitu kwa kujua. Ndio nasema unakuta mtu wako kwa ibada kama saa hii, lakini messages kwa simu ziko zinatembea. Huyu anauliza mmebakisha kama madakika ngapi hivi kumaliza ibada? Kwa ibada tukiwa hapa hivi, na wewe unainama unasema nipee tu kama sasa, kwa sababu unajua kuna mkutano ya wanaume, unaongeza hapo hiyo madakika ya mkutano ya wanaume, alafu unajipea time. Sema tu tuseme tu after 1 hour. After 1 hour kwa simu yako. Hiyo kitu inaitwa transgression. You are crossing the line. Na wakati una cross lines, si hatujui. Unataka kusema hatujui. Vile unafinya tu hii message kwa ibada, wewe unafikiri ni hiyo kitu haujui? You know, isn't it? Lakini ni kwa vile sasa umefanya ukirudia, sasa imekuingiza katika state of iniquity. Iniquity sio dhambi tu. Iniquity inaitwa uovu. Sasa wewe umekuwa muovu, si mtenda dhambi tu. You have become a dangerous person. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatendanga tu dhambi, wapendwa, mchana mchana, hata watu wako tu hivi na anafanya. Ilianza kwa kudanganya kidogo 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 kidogo, lakini leo umekuwa mwenyewe professional professor. Yes, sasa unaishingi tu kwa uongo peke yake. Mtu akisema hivi unampanga hivi. Pastor akisema hivi unakuja hivi. Kwa kazi wakisema hivi kuna vile unakuja. Sasa ulimi yako iko vile umepanga maneno kulingana na Situations vile zinakuja. So you are no longer a sinner. Wewe ni muovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii iko na madhara. I'm going to show you. Mpaka umekuwa very slippery saa hii kushikika katika maneno. Ukiongea statement watu wanasema huyo ngoja. Kama huyo ngoja kwanza tutauliza. Tutaulizako kwanza mtu wa pili. How can it be, mpendwa? Na wewe umeokoka huko hapa kanisani. How can that be? Ya kwamba umeamua tu sasa hiyo ndio maisha. Hiyo ndio maisha. Unakuja hapa kidogo kidogo unavumilia kidogo ukiwa hapa. Kitoka tu hapa nje unakuwa yule yule. Sasa ikifika hapo ujue sasa wewe ni muovu. Wewe sasa ni mtu hatari katika ufalme wa Mungu. Sasa hiyo inakuwa red alert kwa Mungu. Anajua this one, huyu ni lazima nimfanyie kitu. Huyu ni lazima nimfanyie kitu. Na Mungu kwa sababu ya huruma nyingi, God does not punish his children. He disciplines them. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haweki adabu kwa watoto wake, anawanidhamisha. Mungu anakupea nidhamu, sio adabu. Adabu ni ile punishment, kitu ambacho Mungu mtu anakufanyia kikiwa na malengo ya kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kukufanyia kitu kwa sababu umefanya hii, na yeye akulipishe na afanye hivi kwa lengo ya kukuanika, kwa lengo ya kukuaibisha, ili ufeel guilty. Ukisikia umekuwa rebuked until you feel guilty of doing what you have been told. Hiyo sasa it is punishment. In fact, inaweza kuenda kiwango ya kwamba unaweza with some privileges ambazo ulikuwa una enjoy zinakuwa withdrawn kwa vile unakuja kazini kama umechelewa. Sasa allowance haupati. Unaona hiyo? Hiyo sasa sio discipline, hiyo ni punishment. Punishment is negative, lakini discipline is positive. Ni ya kujenga tabia mzuri. Discipline inajenga tabia mzuri kwa mtu. Inainua tabia mzuri, inarekebisha kwa malengo ya kujenga. Lakini punishment inastopisha hiyo tabia na inakuwaje hapo hivi. Unaambia ustakani, ukipatikana unafanya hii, this is what happens to you. Na kwa vile umefanya hivyo, sasa wewe kazi imeisha. Hiyo sio discipline, hiyo ni punishment. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa rehema nyingi. Wakati tunaenda kinyume na maagizo yake, yeye ni mwingi wa rehema, anaturekebisha, anaturekebisha, anaturekebisha. Na marekebisho ya Mungu kwako inaweza kaa ni punishment. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupate mtu atusomee Romans chapter 6 verse 1, verse 2, verse 3. Kama tungepata wa Kiswahili atusomee, itakaa vizuri sana. Wapendwa, kwa vile neema iko, sasa tukitenda dhambi, kwa vile msamaha iko, tuendelee tu kufanya dhambi ama itakaaje? Mstari wa kwanza Warumi. Wapi hiyo mic? Mwenye amepata. Yeah, naona kuna ndugu, pelekea, kimbiza kimbiza hiyo mic. Neno la Mungu linatuuliza sisi wote vile tumekaa hapa hivi. Hebu tusikie. Aha. Chukua hii.
Hello. Swali linakuja kwako na kwangu. Msamaha iko, neema ya Mungu ipo. Biblia inasemaje?
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma kwa Kiswahili.
Yes.
Seme.
Hey. Hizo batteries ni kama
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma.
Yes.
Tuseme nini basi?
Basi tuseme nini wapendwa?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa ni nyingi.
Hii ni swali wapendwa. Kwa hivyo tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Ni swali. Anajibu aje? Hiyo mic bwana. Eugene, can you chukua betri hiyo upeleke kwa hiyo betri mzuri yenye na charge hiyo. Wachana na hiyo. Yeah, chukua tu betri. Yes.
Pili.
Just wait my brother. Ngojea tu kidogo. Swali inakuja na mwandishi anaendelea kujibu. Je, anauliza wapendwa, kwa hivyo tuendelee kudumu katika dhambi ili neema ya Bwana iongezeke? Tudumu katika dhambi ili neema iendelee kudumu. Anapeana jibu. Anapeana jibu. Anapeana jibu. Hata na wewe uko unasoma tu kwa yako vizuri. Soma tu mstari hiyo, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Haya, tuweke attention yetu kwa hiyo scripture, and then that is we want to wind up from there.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma.
Yes.
Nitaanza. Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Pili ikasema, hasa sisi tuliohofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Kwanza, haswa sisi tunaohofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Tatu.
Tatu.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu,
Mfahamu wapendwa ya kwamba sisi wote ambao tulibatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake.
Tulibatizwa katika mauti yake.
Nne inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Basi Tulizikwa na Yesu pamoja na yeye katika njia ya ubatizo kwa mauti yake.
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu, kwa njia ya utukufu wa Baba,
Yes. Kwa njia ya utukufu wa Baba,
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Yes, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuenende katika upya wa uzima wa maisha. Sisi tufanyike wapya. Inawezekanaje umempokea Kristo, umekufa naye, umezikwa pamoja na yeye na umefufuka pamoja na yeye, alafu uendelee kuishi katika dhambi ili neema iendelee kuongezeka? Tunaambiwa ya kwamba kama vile Yesu alivyozikwa na akafufuka katika kifo chake, Akaanza kuishi. Na sisi vile vile ni lazima tuanze kuishi maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wewe pamoja na mimi tufanyike kuwa watu wapya. Haiwezekani uendelee kuja katika kanisa hili kwa muda huu wote, lakini umebaki hivyo hivyo vile ulikuja. Inawezekana namna gani? Ni lazima tufanyike kuwa wapya katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima, inatupasa. Na hii ni kitu ambacho wewe mwenyewe unachipima. Je, kwa muda huu nimekuwa katika Bwana, mimi ni yule yule ama nimebadilika, nimekuwa mpya? Bwana Yesu asifiwe. Ulifika mstari wa 4 ndugu yangu, na wa 5. Na wa 5.
Inasema kuwa kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake.
Yes, vile mlivyounganika na yeye katika mfano wa mauti yake.
Kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Kwa mfano wa kufufuka kwake. Sasa nataka ufungue Waibrania 10 mstari wa 26. Wapendwa, swali inaulizwa, je, kwani tutaendelea tu kwa dhambi namna hii? Tutaendelea kuwa waovu ili neema ya Bwana ati iongezeke, iendelee kudumu? Na tumemwamini Kristo na tumekufa na yeye, tumezikwa na yeye, tumefufuka na yeye, tunaishi na Kristo. How is it possible ya kwamba ile ile dhambi tu yenye ulikuwa ndani kabla uokoke, leo hii umekolea ndani? Inawezekana namna gani? Mstari wa 26 Waebrania 10
Inasema,
inasemaje?
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea uchuuzi wa ile kweli.
Maana Sikiliza hii maneno wapendwa. Maana tukifanya dhambi kusudi, kwa makusudi. Maana kuna watu miongoni mwetu wameamua kuishi katika maisha ya dhambi. And this is not the will of God. Inawezekanaje uishi kwa maisha ya dhambi, maisha ya uovu, lakini ukiingia hapa kanisani kuonesha ya kwamba hivyo ndivyo umeamua kimakusudi, unapanda tu hii madhabahu tena ukiwa hapa, sisemi wenye wanakujanga tu huku ndio mseme pastor anaongelea wale wenye wanaendanga huko, lakini sisi wenye tuko huku tuko safe. Hapana. Kanisa hili lote ni madhabahu ya Bwana. Amen. This ground is lifted as an altar of God. Yani, na unajua hii kitu haikuhukumu, hauhukumiki. Hii ndiyo sasa kumaanisha where it has reached, it is now not just sin, it is iniquity. Kwa sababu you are doing it repeatedly mpaka imekuwa part of you. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, utuambie matokeo ya kufanya dhambi kwa kusudi. Ndugu yangu msomaji, mstari wa 27. Mstari wa 27. Neno hili ni neno letu sisi wote. Mstari wa 27.
Inasema kuwa bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha.
Sikiliza,
Na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapigao.
Sikiliza, simama tu hapo, usikae chini. Sababu, I mean, consequence ya kufanya dhambi kimakusudi. Tumeambia mstari wa 27 ni nini itafanyika? Tumia mic, tuko tunahubiri na wewe.
Inasema, bali kuna kuitazama hukumu yenye kutisha.
Yes. Vile unafanya hivyo, kuna vile unatazama hukumu ya kutisha ambayo
na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Na ukali wa moto ambao uko tayari kuwala wao ambao wanapinga, wenye wanatenda dhambi kimakusudi. Wanatazamia hukumu na moto wa kula. Huo ni mstari wa 27. Mstari wa 29.
Inasema kuwa, Mwaonaje?
Yes. Mwaonaje?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu.
Soma vizuri.
Samahani. Inasema kuwa, mwaonaje?
Mnaonaje?
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi.
Haikumpasa adabu, punishment iliyo kubwa zaidi
mtu yule aliyemkanya mwana wa Mungu.
Yule mtu ambaye alimkanya, alimkataza. Yaani kuna, yeah? Amemkanyaga. Sasa nataka uone hii uovu, hii iniquity, ile kitu accusations. Sasa umepelekwa kotini. Umepelekwa kotini kwa sababu ya haya mambo, unashtakiwa. Shtaka la kwanza ambayo inalete punishment kwako, shtaka la kwanza, vile ambavyo unafanya dhambi kwa kurudia rudia kimakusudi, wewe unahesabiwa kuwa unamkanyaga mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha hivi, umechukua Kristo ni kama takataka, kama kiraka, ukatupa chini, alafu unakanyagia chini. Inanikumbusha kuna mwenda wazimu hapa town, anatembeanga akipiga namna hivi, sijui anakanyaganga nini. Sasa tunaambiwa ya kwamba when you commit iniquities, unafikia kiwango ya kwamba una attract hukumu ya Mungu. Kwa sababu gani? Shtaka la kwanza, hiyo uovu, hiyo dhambi ambayo unafanya ukirudia rudia na uko ndani ya nyumba ya Bwana, unashtakiwa shtaka la kwanza la kumkanyaga kanyakia mwana wa Mungu chini. That is shtaka number 1. Accusation number 1. Umefikisha katika koti ya Bwana, unasomewa mashtaka, unashtakiwa ya kwamba kwa maisha yako umeshtakiwa kwa kupatikana ukimkanyaga kanyaga mwana wa Mungu chini. Shtaka la kwanza. La pili, endelea kusoma hapo.
Na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo.
Na shtaka la pili, kwa sababu ya matendo ambayo unayafanya haya, wewe unalinganishwa na mtu ambaye anafanya damu ya Yesu Kristo ambayo ilitumika kwa gharama kubwa kulipia dhambi zetu ili tusamehewe tuwe hai. Unaifanya hiyo damu ya Yesu kuwa ovyo. Unaidharau hiyo damu ya Yesu. Hiyo ni shtaka la pili. Na ya tatu
inasema, na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
yes, Alafu ya mwisho ambayo ni mbaya zaidi ni kumfanyia jeuri Roho wa neema. Yaani kumdharau the Spirit of grace, the Holy Spirit of God of grace, unaidharau Roho wa Mungu, neema ya Roho wa Mungu unaifanyia madharau. Na Biblia mahali pengine imesema ya kwamba afadhali mpendwa makosa ingine yoyote katika Biblia ambayo unafanya utasamehewa. Lakini kuna moja tu, unaweza kumtukana Mungu. Ukiseme huyo ni Mungu gani? Mungu wenu huyu ni Mungu wa Tongareni, huyu ni Mungu wa wapi? Unaweza kumdharau. Unaweza kudharau Yesu, useme huyo alikuwa tu ni nabii, mwanadamu kama mwingine, kama vile Waislamu wanavyofanya, kumdharau Kristo, kumtukana Mungu. Lakini Biblia inasema kuna mmoja ambayo dhambi yake hautasamehewa. Na hiyo ni nini? Ni kumkufuru Roho wa Mungu. Hawezi kusamehewa. Biblia imesema. Kwa hivyo shtaka la tatu, wewe kama ni mtu ambaye unarudia kwa makusudi tu, umeamua maisha yako itakuwa hivyo, umeamua maisha yako unataka kuiendesha hivyo katika hiyo uovu, unaambiwa unadharau neema ambayo iko ndani ya Roho Mtakatifu. Unadharau. Kwa sababu ya dharau hii ni lazima matokeo, consequences kwa maisha yako. Ni lazima mateso itatokea. Na hii mateso inapotokea ni Mungu sio kwamba anakupiga, lakini he is disciplining you. Mungu ataruhusu. Kuna mambo magumu, mateso ambayo utapitia, kwa sababu sio ya kwamba Mungu hawezi kukusamehe. Mungu atakusamehe dhambi zako baada ya kuungama, lakini the consequences must be lived. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe ukikimbia hivi mtu, umechukua kitu ya mtu hapa sokoni na wakufuate wakukate mguu, panga, alafu baadaye Mungu aachilie neema, mguu huo mguu wako upone. Sikutabaki tu na alama, utaangalianga na unakumbuka mahali walikukatia, unakumbuka tu vizuri, na utaishi na hiyo alama, lakini kidonda imepona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya makosa ukashikwa, ukahukumiwa. Unaweza kunajisi makosa ya unajizi hapa nje, alafu ushikwe uwekwe ndani. Watu wafikirie ya kwamba hiyo Mungu hawezi kukusamea. Mungu atakusamea ukikiri, lakini baada ya kukusameha utawekwa ndani, uishi kwa jela. The consequences. You are facing the consequences of what you have done. Lakini Mungu alikusamea. Mungu akikusamea haimaanishi ya kwamba ufungwi, unafungwa. Anawacha tu, amekusamea makosa, wewe bado ni mwanake, mwana wake. Ukiwa kwa jela, umewahi pita karibu na jela, usikie watu wa jela ndani vile wanaimbanga. Wanaimba. Wanaomba. Na ukiomba hivyo Mungu anasikia maombi yako kwa sababu alikusamehe. Lakini consequences ya hiyo dhambi ni lazima uitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana ya kwamba wewe utaendelea kujikausha. Wapendwa, haikusumbui ya kwamba mpaka tu saa hii ile dhambi yenye unafanyanga tu ukiwa peke yako, you cross the line first, alafu unafanya kituko. Simu yako inamulikanga, inamulikanga. Ukipita Facebook ama wapi kwa hiyo mtandao, kuna sites fulani inawaka red hivi, inasema press here, press here, press, press here, press, press here. Unaangalia unasema, kwani nini hii vitu? Mimi ni mtu mkubwa. Ni nini inanishtua hapa? Na una press na unaingia katika site ya pornography, utakuta vituko hapo, na unaangalia, unaangalia, unajaribu kufunga, haifungi. Kesho unaenda hapo tena. Akili yako tu ikiwa Unajua tu hii yenye iko hapo na unafungua na unaanza kuangalia. Unaanza kuangalia. Hiyo ni transgression. You have crossed the line. Na ukiwa huko ndani vile unaendelea kuangalia hiyo matukio yenye iko hapo ndani, utaanza kufanya hiyo ukiwa peke yako. Unajifungia kwa nyumba. Mchana watu wanasema ati napumzika. Huko unafanya sasa hiyo vitu. Sasa umekuwa muovu. Bwana Yesu asifiwe. Na uko tu ndani. Na uko hapa unaniangalia hivi. Na unaendanga tu hapo. In fact ukimaliza tu ibada hivi ni kama queue. Kuna queue tu fulani imekushika tu, unasema nataka tu nifike tu. Hata ukiwa kwa ibada hapa, wakati mwingine unaambiwa ama uangalie kwa kidogo. Uangalie hii kitu kidogo. Na ukiangalia unakuta kuna watu wanafanya vituko hapo, uchi wa mnyama. Lakini wewe hatunasema ni kuangalia tu. Kuangalia, kwani ni kitu gani wewe unataka kuangalia yenye Mungu hakukupea ufahamu wa kuelewa? Kwani ng'ombe na kuku vile wanakuanga tu na wenyewe wanaanza tu kupendana. Waliangalia wapi pornography? Kuna mahali waliangalia kweli? Ni kitu. Lakini wewe sasa umeshinda kondoo na mbuzi na kuku. Sasa unataka uone, ati ujue ya kwamba hii ni pepo imekushika. Na unaendanga hapo kwa kujua. Si ati usisema ati sijuangi. Bundles hata kama zimeisha unanunua mbao ama hata ya 10 bob ya 1 hour na unaingia. Si hiyo unataka kusema ujuangi? Unajua. Unajua mwenyewe. You are committing iniquity. Na umelewa kufikia saa. Neno la Mungu linauliza, itakuwaje? Tutaendelea katika dhambi kwa muda huu wote ili neema ya Bwana atifanye namna gani? Tumeambiwa kwamba it will attract hukumu na moto ulao, moto ambao unawapepeta wale ambao wanamkanyaga, wanampinga Kristo. Kristo alilipa kwa damu yake ya dhamana, lakini wewe unaidharau. Kristo mwenyewe alitundikwa msalabani, lakini unamtoa msalabani, unaweka chini, unakanyagia hapo. Mpaka watu hapa sokoni wanafunga macho wakiona ukipita. Wakiona unaingia kwa hii kanisa wanashtuka, wanaitana, wanasema, oh, anaingianga hapa. Hapa. Hata mwingine ameingia hapa bila kujua unakuanga hapa. Vile aliingia tu hapa hivi akakuona. That was the end. Hatujawahi ona huyo mtu. Kwa sababu wewe vituko zenye unafanya ni kumkanyagia chini Kristo na kudharau hiyo damu yake ambayo ilimwagika. Mpendwa, tusifike kiwango ambacho Mungu ataachilia discipline. Kwa sababu discipline ya Mungu unaweza fikiria ni punishment, lakini kumbe Mungu anakupa nafasi. Anakupa nafasi ujirudie. Na Mungu anasema ya kwamba licha ya dhambi zetu ziwe nyekundu kama bendera, yeye anaweza kuzisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Look at our God. Lakini yote hii inakutegemea wewe kibinafsi na mimi. Itakuwaje? Wewe utakaa tu hapa hivi vipi? Na unajua tu huyu pastor huyu anaishi katika uovu. Vile anaongea mbele zangu unajua. Na unaendelea kukuja hapa. Toroka mpendwa. Toroka bwana. Pastor anaishi tu kwa uovu. Hata nyinyi mnajua tu. Hatusemi fukuzeni pastor. Wewe Tafuta, toroka. Utaendeleaje kukaa chini ya mtu mwenye anakaa tu maisha ya uovu? Ile wewe hata unaona tu hautakani kuwa nabii, unaona tu. Kwani nyinyi hamjaiona watumishi wa Bwana wa aina hii hapa nje? Hamjawahi waona? Alafu wewe unakaa tu. Mpendwa mwingine akasema, pastor amepeana mimba wasichana 10 kwa kanisa. Wa kanisa. Sasa wamama ndio wanasema, pastor, mtumishi wa Mungu kama amependa mtoto yangu, sasa nifanye namna gani? Na umekaa hapo. Wewe pia you are a wrong person. Bwana Yesu asifiwe. Ati mpakwa mafuta kama Roho wa Mungu amemtuma kwa mtoto yangu. Wapendwa, tutaishi katika dhambi tukisema neema imetosha, tukisema neema ya Bwana ni nyingi. Haiwezekani. Tunaambiwa katika neno la Mungu tutawacha kumdalilisha, tutawacha kumkanyakia mwana wa Mungu chini, tutawacha kudharau damu ya Kristo ambayo ilimwagika, tutawacha kudharau na we must stop hii kitu ya kudharau Roho wa Mungu, neema ambayo iko ndani ya Roho wa Mungu. By doing what? By deliberately seeking forgiveness from God. Na tuachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kuna vitu mingi ambazo tunafanya na tumekubaliana, tumeamua tuishi hivi. As long as unapokuja hapa ukipiga haleluya watu wanaitikia, unaona niko sawa, mimi niko sawa. Niko sawa. Unaona watu vile wananipenda. Na wanajua tu hii yenye nilimefanya jana hii. Nataka niwaambie, mimi kama mchungaji wa madhabahu haya sitaruhusu tabia kama hizi ziendelee katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusidanganyane, hatuwezi. Tulisoma hapa maandiko, tutafika huko siku nyingine, utasema mimi nilikuanga Asha. Mungu, Yesu aseme wa wapi? Wa wapi? Ati kanisa ile inakuanga chini ya avocado. Biblia inasema Yesu atasemaje? Toka hapa, sikujui, sina habari, sijawahi sikia ya kwamba mtu kama wewe unaweza kuwa Asha kwa kanisa la Bwana. Kwanza hiyo kanisa ilikuwa wapi? Mimi sina habari kulikuwa na kanisa kama hiyo. Ina maana ya kwamba watu wote waliokuwa kwa hiyo kanisa ni waovu, walioza. Tutapelekana wapi? Ati sasa kwa sababu pastor anataka kanisa likue, sasa kila mtu mwenye anaingia hapa, anafanya vituko hapa, unatorokea hapa. Anafanya vituko hapa nje, unatorokea hapa. It will not happen. It will not happen. Ni lazima we style up and serve God katika genuineness ya moyo. Bwana asifiwe. Amen. Mseme amen vizuri. Ni lazima to tighten our belts. Hii vitu ambayo tunajikuta tukiwa peke yetu tunafanya. Hii usidanganye watu hapa ati nashtukia. Hapana. Unajua vile unafanyanga. Unajua vile unapanga kufanya. Huwezi kusema kutoka hapa kanisani unatoka nje, unapiga masimu, upige masimu, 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 upange mikakati, mikakati, alafu unarudi hapa. Alafu tuambie siku nyingine ati pastor hata sijui ni nini, ni nini.
Uache kutubeba ufala. Hiyo kazi hatutafanya hapa. Hiyo kazi hatutafanya. Tutaambiana tu ukweli, hii kitu umefanya kwa kujua. Kwa hivyo kama umefanya kwa kujua hivyo hivyo waachana nayo. Si ndio? Yes. Kwani hii simu kufungua hivi kupokea ati ninashtukianga tu messages. Messages, na umeenda tu mwenyewe vizuri. Umepiga simu hapo. Umerudi hapo. Ukiwa kwa ofisi haupokeangi simu kwa ofisi. Simu ikilia tu hivi unatokanga. Unakaa huko pembeni, unapiga, unaongea, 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 unarudi hapa. Alafu tuambie ati hasikujua. Na umepanga kitambo ufikie hapo, umeipangia kwa muda. Hata wewe unajua tu vile unatokanga, ati umeenda kazi lakini unaenda mahali unaendanga hapo kwanza. Alafu unarudi. Unakuwa kama kuku. Kuku amekula mafi huku nje na anapanguzia mdomo chini kwa nyasi, na unaona jioni saa 12 unaona kana anachunguza hivi na kana inama. Kuku pia inainamanga hii zigongwe na hii, kanainamisha kichwa na kanaingia. Wewe ukiangalia unasema hii ni mboga ya Disemba. Lakini vitu zenye imekula imepanguza mdomo, iko inakaa tu vizuri. Maisha kama hiyo hatutakaa hivi. Ni lazima tuambiane tu ukweli, tumwabudu Mungu wetu ni wa ukweli. Mungu wetu anatusaidia. Na tukikataa anatupiga na discipline. Kuna mambo itatukumba. Yeah. Na hii ili nilete balance haimaanishi ya kwamba mtu yeyote anapitia shida. Sasa tuseme huyo anakuwa disciplined na Bwana. Bwana anamshughulikia. Sio hivyo. Kuna mambo ambayo watu wengine wanapitia ndani, sababu ziko tofauti tofauti. Kuna Mungu anaweza kukuruhusu upitie machungu ili utukufu wake umrudie. Kuna kitu ameteka, kuna utukufu anataka ajitwalie. Kwani nyinyi mmesahau story? Yesu alikutana na mtu kijana ambaye ni kipofu tangu azaliwe. Wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, kati ya huyu kijana na wazazi wake ni nani ndiye alitenda dhambi ndio huyu kijana afanane hivi? Yesu akajibu, hapana, huyu kijana hajafanya makosa, wazazi wake hawajafanya makosa, lakini hii upofu ilikuja kwake ili leo ninapomfungua macho utukufu ukafanya namna gani? Ukamrudie yeye. Kuna mateso mengine watu wa Mungu wanapita ndani, sio kwa sababu ya discipline ambayo Mungu anawapitishia, lakini Mungu anatafuta kujitukuza kwa kupitia kwa yale ambayo wanapitia. Bwana asifiwe. Lakini wengine ni discipline. Nataka ni correct hapo. Ya pili, Mungu anaweza kukuruhusu upitie machungu ili akurejeshe. Umemtupa. Angekuwa mwanadamu angesema, ai, umenitupa sana Beki. Sasa Mungu kwa sababu anakupenda kiasi hicho, anaruhusu machungu ya kuja ili ukiwa katika hiyo mambo umkumbuke. Unapomkumbuka basi anakukaribisha na kukumbatia. Kuna watu wengi wapendwa, tunaendanga extend ya kwamba Mungu aruhusu mapigo kwa sababu ameona style vile unaenda mbali sana, unatembelea mbali kwa ukuta huko na Mungu unatembelea pembeni pembeni, sio kwamba haumtaki, lakini unatembea pembeni, akikutazama hivi hakuoni vizuri, hakuoni vizuri kwa sababu unaanza kuenda kusonga. Kwa hivyo Mungu anaruhusu mambo ya kupata huko pembeni, upigwe kwa kiasi fulani mpaka ukimbie useme ai, ai, baba, baba, na anasema sawa sawa. Wapendwa, wengi wetu Wakati ambapo mambo yanatuendea vizuri, mara nyingi tunaenda mbali na Bwana. Tunaenda mbali na Bwana. Especially pesa ikiingia tu kwa mifuko vizuri. Umefungua tu biashara na Jumapili ndio wateja wanakutafuta. Utasema Mungu hata anaelewa niko natafuta sadaka. Anaelewa. Na unaenda, unaenda, unaenda hivyo. Sasa Mungu anaruhusu vile unaenda hivyo ukutane na kitu ikupige, alafu urudi. Ukirudi yeye anafurahi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nyinyi hamjui ya kwamba sisi wote vile tuko hivi, kwa sababu ya ukosefu wa pesa tunakaa wangwana. Wangwana. Na ukosefu wa pesa isikudanganye ufikirie wewe ni muungwana. Poverty should never be mistaken for humility. Ukitaka kujua mtu muungwana ni mpaka apate pesa na bado anabaki muungwana. Sasa huyo ni muungwana. Lakini mtu yule hananga kitu na apate, usikilize tu statements vile zinatoka kwa mdomo, hakuna uungwana itakuwa imebaki hapo. Kwa hivyo Mungu akiona kwa sababu ya baraka ambazo uko nazo unasonga, anapitia huko na fimbo yake na unarudi kwa line. Iko kama ng'ombe unachunga kwa mtaro ya mahindi. Huko unakuanga tu na fimbo chonjo. Ikiinua tu mkono kichwa hivi unasema hey. Ikiinua tu hey, na ng'ombe pia anarudi. Lakini wakati anafululiza anakaidi na anachukua mahindi, unafanya namna gani? Hiyo fimbo iko hapo na anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivyo kucorrect, kubalance maneno. Mtu anaweza kutoka hapa aseme pastor alisema kama Mama Lucy hajaonekana ati ni mgonjwa, Mungu akanamshughulikia. Wacha Mungu amshughulikie wapendwa. Na kwa sababu wamesema tu, jameni tutoe 50 bob, 50-50, tuende tumnunulie dada yetu machungwa. Na wewe kwa sababu hutaki kutoa, unasema hamkusikia mahubiri ya pastor. Wachana naye. Acha Mungu amdiscipline kwa vile hutaki kutoa 50 bob. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana. Dhambi. Dhambi ni kitu mbaya. Hatusemi ya kwamba Biblia inasema ya kwamba anayesema amesimama si mwenye dhambi, anajidanganya. Amen. Dhambi ni kufanya kupungukiwa. Kupungukiwa kufika viwango vya Mungu. Na sisi wote huwa tunapungukiwa, si ni kweli? Lakini tunamuomba Mungu atusaidie ili tuinuke tufikie viwango vyake, na Mungu anatusamehe. Lakini tukipita hapo tuanze sasa kufanya mambo makanyago, tunavuka tu waya tukijua tuna kaidi tu sheria ya Mungu, alafu tunasema neema iko hapo. Mungu atakudiscipline. Tusifike hapo wapendwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wacha tuishi tukimpendeza Mungu wetu. Tuamue tu kabisa kabisa. Mambo mengine wapendwa, unawacha tu. Unawacha tu. Si ndio? Unawacha tu. Ndugu Emmanuel, wacha nitumie wewe nikimaliza. Mama anapata messages, anasema, hii message gani hii mpendwa? Mzee yangu. Unasema messages zingine kama hizi sijui zinakujanga aje. Kesho tena inakuja. Kesho na kiangalia ulijibu ukiwa kazi sasa uko na tuana, ukiwa peke yako ulijibu ukasema nimesikia. Hii vitu unajua si huyo mtu uko tuna uwezo ya kuweka kuenda kwa simu na una block hiyo namba, ndio hizo messages zikukuja. Hizi ndio si unaweza amua tu hivyo, una block tu.
Uamuzi iko kwako. Lakini mbona hiyo namba umewacha tu iko active? Lakini bado unalalamika, huyu mtu sijui ananisumbulianga nini. Lakini ukiwa peke yako umejibu. Hii kitu si unaamua tu unawacha. Wapendwa, tusemezane tu ukweli. Si kuna vitu tu hapa nje tu unaweza wacha tu. Yeah, unawacha tu. Na unampendeza Bwana. Na Bwana anakusamehe. Wakati umeteleza Bwana anakusamehe. Wakati umeteleza Bwana anakusamehe. Lakini hii ya kufanya tu kimakusudi, Bwana ni lazima akudiscipline. Usiseme pastor hakusema. Yeah. Hata pastor anaweza kuona yule mwenye anakuwa disciplined na yule ambaye ameteleza. Yeah. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. May the Lord help us. May the Lord help us. May the Lord help us. Na inaanza na wewe mwenye uko hapa. Unasikia hii ujumbe. Inaanza na wewe. Hii tabia ya kukwaza tu watu kimakusudi. Unajua kuna watu wanakwazanga tu watu kimakusudi. Anasema wacha leo. Unatoka tu nyumbani, wacha leo tukutane kwa ofisi. Wewe unataka kusema ati hii kitu yenye unataka kufanya hujui. Akikuja hivi nitamweka tu hivi. Akikuja hivi nitamjibu tu hivi. Hiyo ni uovu ambayo unapanga kimakusudi. Tusimame juu tuweze kutamatisha ibada yetu. Rima siterekete.